Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba yale makataa ya miaka 5 ya utekelezaji wa katiba yanamalizika katika muda wa wiki 3 kutoka sasa. Kutokana na hali hiyo basi, kamati ya bunge la taifa kuhusu utekelezaji wa katiba leo ilifanya kikao na tume ya utekelezaji katiba yani CIC na afisi ya mwanasheria mkuu ili kutathmini ile miswada ambayo inapaswa kuwa imetekelezwa kabla ya tarehe 27 baadaye mwezi huu wa Agosti. Francis Mtalaki na taarifa zaidi.
Bunge la 11 huenda likajipata katika njia panda iwapo kufikia tarehe 27 Agosti halitakuwa limepitisha miswada inayoambatana na utekelezaji wa katiba.
Shown on the order paper.
Jumla ya miswada 18 inalisubiri bunge la taifa na kufikia sasa ni miswada 9 pekee ambayo imefikishwa bungeni, 9 nyingine kufika kwake ni Ijumaa ijayo. Ndicho kiwewe kilichowakutanisha kamati ya bunge la taifa kuhusu utekelezaji wa katiba, tume ya utekelezaji katiba CIC na afisa ya mwanasheria mkuu kujadili miswada hii na njia mwafaka ya kuepuka adhabu iliyoko kwa bunge kukosa kutimiza ahadi hiyo.
We have found quite a few issues that we have had to contend with, and this is what has caused the delay in publishing of the bills. And I can report, as is contained in this matrix of yours, that on Friday we sent 9 bills to the House for publication.
Miongoni mwa miswada hiyo ni mswada kuhusiana na ardhi ya jamii, mswada kuhusu kawi na madini, lakini ni ule mswada wa usawa wa jinsia ambao ulizua maswali chungu nzima. Wanakamati wakitilia shaka mswada uliowasilishwa na mwenyekiti wa tume ya haki na sheria Samuel Chepkonga.
That particular bill, as far as we are concerned, covers both the two-thirds gender principle and the marginalized representation of marginalized groups.
Susan is not here. Let us speak the truth and be clear. We want us to know the truth because we don't want to be taken alive and say this thing bill is there, and when we are reaching there, the bill is not there. As women, we want to know the truth.
CIC received this from the National Assembly. CIC reviewed it, including proposing a change of the name, the title to the bill, because it addresses, we were reviewing it for purposes of addressing Article 100, not for purposes of the two-thirds gender rule.
Looking at the details, it is different from the Chepkonga bill.
Ni hapa ambapo wanakamati waliamua mswada huu tata kushughulikia masuala ya jamii zilizotengwa kulingana na kipengee cha 100 cha katiba, huku ikidhihirika bayana kuwa ule mswada wa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale ndio wangeupendelea sana kufikishwa bungeni kupigwa msasa. Wasiwasi wa kamati hii ni muda uliosalia kwa wao kuweza kupitisha miswada yote. Jukumu walilonalo ni kuwarai wabunge zaidi ya thuluthi mbili kufika bungeni kuweza kujadili hoja ya kuongezwa kwa kipindi cha kupitisha miswada hiyo. La sivyo, bunge la 11 huenda likachukuliwa hatua za kisheria. Francis Mtalaki, KTN News.